Ola, tuendelee. Nimegundua nafundisha kitu tofauti na mifano ambayo ninaitoa, ingawa hiyo mifano ni mifano ya moyoni. Kwa wakati wote nitakapopata hiyo mifano ya moyoni nitakupa, ili uwe na maarifa ya kweli, usikubaliane tu na mambo ya mwilini. Kuna mahali mara mbili Yesu alimkemea shetani. Nafikiri mara moja shetani alikuwa katika kinywa cha Mtume Petro. Bwana akawa anaongelea habari za kufa, yani za kutimiza, za kufanya kilele cha huduma yake, za kutupenda mpaka kwenda msalabani. Anasema siku chache zijazo watakuja mataifa, watanikamata, wataniua, nitakufa kifo cha msalaba. I can't imagine that. Kweli wewe Bwana Yesu, wewe Bwana unayefanya miujiza, unayetembea juu ya maji, unayeponya viwete, vipofu na viziwi, wewe hata kuja kukuua watu watawezaje kukuua? Hakuna. Mtume Petro anasema hawatakuua mimi, wewe. Anaanza kumkemea Bwana Yesu. Bwana Yesu akamwambia, rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu alikuwa anaongea kinywani mwa Petro ni shetani. Kwa nini anasema, kwa nini rudi nyuma yangu? You are an offense to me, for you savor the things that be of men, not the things that be of God. Kwa hiyo identity ya shetani, yeye anapendelea, anafagilia mambo ya mwilini haya, mambo ya umimi haya, kwamba mimi nifaidike, nipate kila kitu. Unaniachaje hapo? Mimi na unaniachaje sasa hapo katika hilo? Haya ni mambo ya shetani, sio mambo ya Mungu, sio upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni wa kumtanguliza mwingine. Just the opposite of that kind of love whereby you love yourself, you put yourself ahead, you put yourself first. Once you are satisfied, once you are fulfilled, and then you can sparingly look to the others. Mungu hataki nitoke hapa. This is very important, najua. Ananionyesha mfano wa yule jamaa ambaye alikuwa tajiri. Yesu alimtolea mfano kwenye Luka sura ya 16. Anasema alikuwepo tajiri mmoja ambaye alikuwa anaishi kwenye hekalu, anavaa mavazi ya zambarau, anakula chakula cha kifahari mezani kwake, anajipenda sana. Tumrudie tena, huyu jamaa ni tajiri, anaishi kwenye hekalu, anavaa mavazi ya zambarau na wakati wote anakula mboga saba. Na alikuwepo jirani yake anaitwa nani? Lazaro. Alikuwa na madonda mwili mzima na alikuwa anajishibisha kwa makombo yanayodondoka mezani kwa yule tajiri. Yule tajiri ndo mfano wa watu wanaosema unatakiwa kujipenda sana mwenyewe. Ukishamaliza kujipenda mwenyewe, sparingly would you, maybe you would love Lazarus. That's wrong. Ukishamaliza kujipenda mwenyewe hutamaliza, utatafuta level za juu zaidi. Utataka upande mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu ukakae huko, uitwe Mungu na wanadamu hapa duniani. That's a template. It has never failed people. They always look for a higher position, just like the devil did. Soma Isaya sura ya 14. Lakini upendo wa Bwana Yesu ni wa kumtanguliza mwingine. Mungu wangu, nafundisha somo linaitwa kusikia sauti ya Mungu. Daudi, tulisema Samueli alisikia sauti ya Mungu. Narudi tena kidogo hapo. This love ambayo Bwana Yesu anaisemea hii, kuna mahali anasema kwenye Yohana sura ya 13, anasema mkifanya hivi mtapata amani. You will rejoice. Yani joy yenu, ile amani na peace, amani ndo peace, na joy, ile shangwe, ule uhuru katika miili yenu utadhihirika Mtakapo watanguliza wengine. Utakapomwona mwenzio kuwa ni bora kuliko wewe, kwa namna hiyo ndipo utakapopata amani. Amani yako, kuridhika kwako, utility yako, ile completeness yako itakuja tu kwa kuwatanguliza wengine. Utajazwa kwa kuwatanguliza wengine. That is God's kind of love. Niliwahi kusoma story moja ya watu walikuwa wanatunga hizo, nafikiri ni story za kutunga, wanatunga ni story za malaika. Kuna bwana mmoja alitunga, anasema katika uwanda wa malaika kule upendo ni waku. Yaani huyu mtu nafikiri hakurifaa kwenye Bible kweli kweli, lakini alikuwa anaongelea mambo ya kibiblia. Anasema malaika wana upendo wa mbinguni kule ni wa kumtanguliza mwingine. Yaani malaika wanajitoa. Actually malaika sasa hawawezi kujitoa wakafa kwa ajili ya mtu, because they don't have bodies, they are spirit. But wanajitoa, yani their satisfaction, just by definition, that word angels or malaika ni messengers, yani wao kutimizwa kwa makusudi yao ni kuwatumikia wengine, ni kutumika kwa ajili ya wengine. That's what Jesus did or said when he came. He said, I did not come to be served, but I came to give my life a ransom for others, to save others. That is the kingdom's kind of love. Huo ndio upendo wa Kristo. Yaani ukiwa na huo upendo, nakwambia dunia haitakusumbua. Utakutana na bodaboda akakuchomekea huko njiani, but you put that person ahead. Why? Kwa sababu yule bodaboda amekuchomekea, that is all he or she is. He is nothing other than kuchomekea chomekea. You are not kuchomekea chomekea. Wewe ni mwanangu, mpendo wangu, nimependezwa nao. That is who you are. You don't get satisfaction through kuchomekea wengine, kuwadhulumu wengine, kupata vitu zaidi kuliko wengine, kujilinganisha na wengine. No. Your satisfaction is in the Father. That is, you are so blessed that you need to overflow in the blessings to others. Unavyo sana vya Mungu unavyoweza kuwapa wengine. You are full of the love of God, which you can now offer to others. Unaweza kuwa mtaratibu, unaweza kuwa mpole, unaweza kuwa mkarimu, unaweza kuwa na furaha na shangwe ndani yako. Unayo, umepewa kuwa na amani. Why? Because God is always with you. Upako maana yake ni presence of God. Kwa wanavyosema kwenye ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20, pale anaposema unao upako, anamaanisha you have the presence of God. Ana maana Mungu yuko pamoja na wewe. By the way, upako kwa Kiyunani ni Christus, eh? Ni charis, ile Christus. Neno Kristo maana yake ni mpako wa mafuta. Sasa mafuta yalikuwa ni mfano tu wa uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu. So as I refer to that scripture, I mean that you have been installed with the God kind of presence. I mean, with the God being in you. The being of God has been installed in you, in your body. Your body is like a hardware which has a software which is God's being. Software inayourun mwili wako is God's being. It's God's spirit. It's God himself. You have so much to offer. You do not have time to waste comparing yourself to another person or other people, or quarreling with others, fighting with others. You do not have that time. You have too much to offer for you to fight with others.
Watu watakupa walivyo navyo tu. They can't give you what they don't have. Kama wewe ni mfanyakazi umepewa nyongeza ya mshahara ipo kidogo hivi, usilalamike na wale waajiri wako. Waajiri wako hicho ndicho wanachoweza kukupa tu. They cannot give you more than what they have given you. But there is one Father who actually provides for you. Unajua thamani ya oxygen unayoivuta, hewa unayoivuta. Do you know the value of water? Maji hayo unayokunywa, unajua thamani yake? Sio ile thamani wanayokutumia wale shirika la maji DAWASCO. Wale wanafanya tu process ya kuyasafisha na kuyasafirisha. They cannot produce water. Kila mtu anakunywa maji. Kila mtu anapumua pumzi daily. Do you know how much it costs God? Unajua thamani yake? Hujui. You don't need to know. Now that is God. Huyo ndio Mungu sasa. Hayo ndio mambo ya Mungu sasa. Anakupa bure kabisa. Ukitaka kujifunza nadharia ya mvua, mvua zinanyesha huko mabaharini sana kuliko zinavyonyesha huko. Yaani kuna matufani ya ajabu huko. Yaani mamvua, sio mvua tena, ni mamvua. Huko ambako hakuna watu. Huwezi kupanda mimea huko baharini au polini huko. Ukipita mapolini, mapoli makubwa, nobody lives there. Ukipita huko mbuga za wanyama, wale wanyama wote, God says all of them, they are mine. Hata kama ukipita mbuga za wanyama za mpakani mwa Tanzania na Kenya, wanyama wale sio wa Tanzania wala sio wa Kenya. They don't have a Kenyan or Tanzanian passport. Kuna wakati wanaenda Kenya, kuna wakati wanarudi Tanzania. Who does that? It's by God's guidance. Sasa leo nimekamatwa. Kwa hiyo nililenga nifundishe watu mifano ya watu waliosikia sauti ya Mungu, lakini nimerudi pale. Nitaendelea kufundisha hii mifano sehemu zinazokuja, lakini hasa lengo la kufundisha hapa, hiki nilichokifundisha ni kwamba Mungu ni mpaji, ni Baba anayekukirimia vitu vyote. He gives you all things. He gives you all things. You need to just be thankful. Kuna scripture kwenye Timotheo sura ya 2 nafikiri. Anasema he gives us all things to enjoy. Anatupa. Yeye ndo anayetupa. If you focus on him, Father, you are the one that gives me all things to enjoy. How much do I need to enjoy? Give me. Atakupa. Yani anafurahi sana kukuspoil. That is who he is. That is his character. Now if you listen, anasema hiyo focus ni maana yake ulisten. Sikia, msikie yeye. Mwelewe yeye, mwelewe vizuri sana. Know him and you won't regret because he is good. Mungu akubariki sana.